Yakiwa yamebakia masaa kadhaa au siku moja kabla ya michuano ya AFCON kuanza kutimua vumbi huko kunako taifa la Ivory Coast ambao ni waandaaji wa michuano hii. Sasa kuna taarifa nyingi ambazo zimezidi kuibuka za baadhi ya timu ya taifa, lakini pia na mambo mbalimbali ambayo yanaibuka kwa baadhi ya timu ambazo tayari zimeshawasili pale nchini Ivory Coast kwa ajili ya kuungana lakini pia kushiriki michuano hiyo ya AFCON mwaka huu 2024. Mimi ni Karibu Mashaka, ungana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kuungana, tuweze kutazamia yale ambayo yanaendelea na kutokea kunako huko taifa la Ivory Coast ambao ndo wamehosti au ndo wenyeji wa michuano ya AFCON. Nipo na Benedicto Misana ambaye ni mchambuzi wangu humu ndani, na tutaendelea kuzungumza mambo kadhaa kiundani zaidi kuelekea michuano hii, hususan katika yale mambo ambayo yamekuwa yakipasua kichwa katika mataifa ambayo tayari yameshawaathiri na yale ambayo yanatokea pindi michuano hii ikiwa inaelekea mwanzoni kuanza. Beni, nafikiri kwa vizuri na nikukaribishe pia katika mjadala mpya ambao ni sehemu ya maisha yetu. Tunazungumza mambo ya soka mara nyingi kadhaa tukiwa hapa ndani.
Kwamba sisi ni watu wa michezo.
Sasa Beni, AFCON hiyo hapo. Yaani kama ni mgeni tunaweza kusema kwamba amefika pale kona ndio huyo hapa anakaribia kufika.
Na anakaribia. Ya, ni tunaitarajia, nadhani ni michuano ya 34 saa hizi inaenda ya, kwa hiyo tunategemea kuona ushindani kila kukicha, na hii ni baada ya mataifa mengi kuwa na wachezaji ambao ni washindani hasa kwenye ligi kubwa.
Naam. Naam. Okay.
Kwa hiyo kilichopo kinachosubiriwa sasa ni kuona wachezaji wanakuja kufanya nini kwenye mataifa yao sasa wanaocheza nje.
Naam.
Ukizungumza taifa kama Nigeria lina wachezaji wengi sana ambao nadhani wanacheza nje ya Senegal, lina wachezaji ambao ukiwataja Algeria, labda Algeria kidogo tukiwataja tusiweke sana kwenye mlengo mkubwa, lakini kuna mataifa ambayo sasa kwenye yani wachezaji wao wana nguvu ya wanacheza nje kama Senegali, umeona Morocco, unataja mataifa kama hata Ivory Coast wenyewe, unaona paa kuna wachezaji wakubwa wanaachwa kwenye timu.
Naam. Senegali, Algeria. Yana nguvu ya idadi kubwa wachezaji wanacheza nje kama Senegal, Morocco, hata Ivory Coast wenyeji, Ghana.
Unajua kwamba unaona kwamba kwa namna gani ya unaona mapana.
Kuna mawanda mapana ya wachezaji.
Kwa hiyo hicho ambacho tunachokisubiri kwa AFCON ni kuona sasa ushindani kwa msimu utakuwa ni wa aina gani na nani ambaye anategemea pengine kuja kuchukua kombe hili.
Naam.
Unajua ni kombe ambalo mpaka mtu anakuja kulichukua ujue kuna namna ambavyo
Ameweka mipango yake.
mipango imekuwa ni mingi, si umeona? Lakini kongole ni kwa budget, na nadhani nilikuwa najaribu kupitia pitia budget ya waandaaji wenyewe. Wanakuambia dola isiyopungua milioni 70 zimetumika.
Ambazo ni sawa na okay.
Tukipiga kwa haraka haraka ni zaidi ya nadhani hata sio zisizopungua bilioni labda ya yani zisizopungua karibia bilioni 30, si umeona?
Kwenye maandalizi ya AFCON yenyewe. Naam.
Kwa haraka haraka bilioni 17.
Ambapo bingwa bilioni 17 atakayechukua kombe hili.
Sasa waandaaji bilioni ngapi hizo? Bilioni zisizopungua 30 hivi, si umeona? Kwa watu wa mahesabu watakuwa wameshanielewa.
Naam.
Kwa hiyo ukipiga kwa waandaaji huo na Ivory Coast unaona kwamba ni namna gani mashindano yana ukubwa na ushindani wenyewe ni kubwa, lakini story kubwa ni kuona mataifa ambayo yanachipukia kuwa yanaongezeka.
Okay.
Si umeona?
Naam.
Ukitaja mataifa ambayo yanachipukia, kwa mfano labda Mauritania, unataja mataifa kama Tanzania, unataja mataifa kama mataifa kama Gambia na misukosuko yao, lakini unaona bado wamo kwenye michuano hii.
Okay. Ambayo hayana majina makubwa kwenye michuano hiyo.
Kwa hiyo unataja mataifa kama Kongo ya Kati, ile Jamhuri ya Afrika ya Jamhuri ya Afrika ya Kati ya wamo kwenye hii michuano kwa mara yao ya pili wanashiriki.
Naam. Jamhuri ya Afrika ya Kati. Naam. Beni, naam, wakati waandaaji wa michuano hii ya Ivory Coast wao wakitimiza majukumu yao, kumekuwa na taarifa mbalimbali tukizisikia, duru hizi nyingi zimekuwa zikitokea kuelekea michuano hii, lakini taarifa moja ambayo pengine ya kushtusha na pengine ambayo inaweza ikawa na athari kama vile ukitazama kiundani ni pamoja na timu ya taifa ya Equatorial Guinea ambayo na yenyewe ni miongoni mwa mataifa ambayo yanashiriki.
Yeah. Yeah.
Yenyewe imekabiliwa na mkwamo katika mazungumzo ya serikali, huku wachezaji wakiongozwa na nahodha Emilio Nishu ambaye ni kama ameweka mgomo wa wachezaji kwamba wanadai stahiki zao
Yeah. Jana tuko tunazungumza issue moja kwamba motisha kwa wachezaji ndio wataenda kwa kupambana kwenye nini? Kwenye mashindano.
kwenye hii michuano.
Sasa Guinea imekuwa ni miongoni tena taifa jingine kiacha Namibia.
Naam.
Guinea yenyewe imekumbwa na hiyo changamoto kwamba wachezaji hawajapewa nini?
Stahiki zao, wanadai posho namna hivyo.
Stahiki zao, posho. Umeona? Unajua timu ya taifa haitoi mshahara, inatoa posho kwa ajili ya wachezaji kujikimu. Sasa huyu mchezaji unampeleka vipi kwenye michuano ama akacheza au akafanya mazoezi wakati kichwani kuna vitu vingi anaviwaza? Sisi unaelewa vizuri.
Naam.
Wakati huo huo kuna fungu ambalo linatoka CAF kwa ajili ya kusaidia hizi timu. Simeona?
Naam.
Japokuwa hapa kwetu tujaribu kukanusha, lakini hicho kitu kinakuwepo kwamba kila timu ishiriki inapewa fedha kwa ajili ya nini? Ya maandalizi, japokuwa sio kubwa, lakini kuna maandalizi kwa ajili ya wachezaji kupewa posho.
Okay.
Hicho kitu ndo watu wanajaribu kujiuliza na pengine kinapelekea hivi vitu vinatokea kwamba hela
Na kuliona hilo ndo maana siku za hivi karibuni Mheshimiwa Rais ameweza kuanzisha na nini changizo.
Sasa ya hizo fedha pengine labda zikawa zitoshe au zikaenda kwenye matumizi mengine, lakini lengo la kwanza kabisa ni kufanyaje?
Naam. Naam.
Ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanakaa kambini vizuri, wanakula na wanakwenda kushindana.
Hawana mawazo wala nini.
Lengo la CAF ni mashindano yawe na mvuto.
Okay.
Sasa Afrika kama tunavyojua sisi tunapanga la kwetu, tunapangua la kwetu, kwamba fedha inaingia, lakini unaona watu inapita pembeni, inapita kushoto.
Kuna watu wanaijua fedha zaidi.
Kuna watu wanajua fedha. Sisi tunaelewana vizuri.
Wanajikuta kuijua fedha zaidi.
Na hiyo story inanikumbusha hata Gambia jana kulikuwa na story kwamba walipewa ndege ndogo mpaka hiyo ikabana wachezaji wengine wakazimia.
Yaani maana ndogo ilikuwa, ndege ilikuwa ndogo, watu wakawa wengi mno.
Haijitoshelezi, yani haijitoshelezi, watu wakawa wengi. Watu wako hewani lakini ndege ikabana, ikabidi waahirishe safari warudi Gambia hiyo.
Taifa la Gambia hii.
Sio ndio vizuri.
Naam.
Kwa hiyo kwa msingi huo unaona kwamba ni mataifa ambayo sawa yanatamani kuwa kisoka, lakini bado kuna ule Uswahili. Mimi si napenda, huwa napenda sana kuita Uswahili kwamba ujanja ujanja unaendelea kuwepo.
Okay.
Kwa hiyo na vya kutengenezwa, lakini wanasema ukishafanya kosa ukirudia kosa ni kosa.
Vikwazo vya kutengeneza.
Mataifa kwa mfano Ivory Coast ambao wanaandaa wenyewe, hata nadhani msimu tu ule finali za 2021 zilitokea kuna hizi ruma 2020 hizi rumors za aina hii kwamba kuna wachezaji wamegomea kambi.
Naam.
Nadhani hata kutokuitwa kwa Wilfried Zaha alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao
Walishtumiwa, walituhumiwa hivyo.
walishutumiwa kwamba yeye anaongoza mgomo kwenye kambi, si umeona?
Okay.
Lakini this time wameamua kuacha, nadhani wamerekebisha makosa yalikuwa ni wapi, wamekaa vizuri kwenye reli na wamepewa uandaaji wa AFCON
Na atakuwa hajajibadilisha. Mbona kama vile msimu tena ameachwa.
ya msimu. Nahisi pengine labda wamepungua, wameona tatizo lilikuwa ni wapi, kwamba yeye labda ndio anaongoza kuongoza kina Kale toka kambi akina Vincent Aboubakar wa nani huyo ni Mkameruni.
Naam.
Kuna mwambo mmoja hapa anacheza, sio jina imetoka, ambao walikuwa wanashutumiwa na pamoja na kuongoza wakina Wilfried Zaha kuwepo kwenye migomo timu za taifa.
Wanaongoza migomo kwenye timu za taifa.
Kwa hiyo hata ukirudi Kameruni yenyewe msimu uliopita walikuwa ndo waandaaji, lakini kwenye kambi yao kulikuwa bado kuna vitu vinaendelea, wakiwemo nani yule nani goalkeeper huyu wa ambaye yuko Man U saizi yule ya sio wale wakina Onana wakina Karl
Naam. Onana anaitwa Onana. Andre Onana.
Eto'o nani yule kambi Karl Toko Ekambi wale kina Vincent Aboubakar, wao ndio walikuwa wanashutumiwa kwamba wanagomesha nini kwenye kambi ya timu za taifa.
Timu
Nadhani kuna kitu kidogo kwa sawa ikarejea vizuri. Kwa hiyo Afrika kumekuwa tuna soka letu kivyetu vyetu kwamba inaweza ikatokea issue kananili. Kwa hiyo kwa Taifa Stars, kwa mataifa mengine ambayo yanashiriki nadhani yanayojitafuta tu neno moja yana matatizo mengi kwamba kwa mataifa ambayo yanajitafuta kuna bado wanakuwa wanaona kwamba michuano ni ya watu kwenda kufanya shughuli zao binafsi na sio kwenda kupeleka timu zikashindane.
yanajitafuta. Afu shida imekuwa ni moja, yanajitafuta ndio yanakuwa na matatizo mengi. Why?
Ndio maana hivi vitu tunaviona vingi vinatokea kwamba unasikia kwamba kuna mchezaji kuitwa timu ya taifa kaambiwa atoe kiasi cha fedha ndo afanyaje, ndo aje acheze, ndo jina lake liorodheshwe.
Vinatokea. Ndo aje akacheze. Okay.
Kumbe ni trick tu za watu zinatengenezwa ili watu wafanyeje, waendelee kuwemo kwenye mpira kwamba sisi tumo lakini tunafaidika na sisi, yani kwamba tumo lakini tunabidi tufanye tufaidike. Kwa hiyo hata hii issue ilishakuwa ni Kameruni wakati wanaenda kuwakilisha kombe la dunia, kuna mchezaji mmoja
Okay. Tuhuma za namna hii.
Breel Embolo, yeye anachezea timu ya taifa ya Uswizi.
Na yes.
Simuona ya Uswizi.
Ah, yeah.
Kwenye mchezo wa kombe la dunia aliwafunga Kameruni goli. Simuona yule yule mchezaji ambaye alimkataa Kwamba yeye alisema aje achezee, familia yake yote iko Kamerun. Lakini asili yani familia yake yote iko Kamerun.
Yaani asili yake yote ni Kamerun, yes. Maisha yake, lakini maisha muda mwingi
Mwingi anacheza kakulia academy za Uswizi, lakini sasa issue ikaja ni moja, anataka aje achezee timu ya taifa ya Kamerun, si umeona vizuri?
Naam.
Kaambiwa apeleke cha fedha, si umeona?
Kiasi cha fedha. Sema hizi
Sasa issue scenario ikaja wapi? Kwenye mchezo alivyofunga wa Kamerun tu akaandamana akaenda nyumbani kwao. Mama yao akamwambia hapana, mwanangu aliomba achezee huko, lakini nyinyi mkamuomba hela. Si umeona, mkamuomba rushwa. Sasa vitu kama hivi ndio sometimes vinapelekea hata wachezaji ambao wana asili ya Afrika wanaogopa hata kuja kuchezea kwenye nini? Kwenye mataifa yao, kwa sababu inajulikana kabisa mchezaji anavyoitwa timu ya taifa wao basi apewe kiinua mgongo kwa ajili ya kulitumikia taifa. Sio, ili uzalendo uwe zaidi.
Na hiki kimenikumbusha kisa kimoja Beni, mchezaji mkubwa sasa hivi ambaye anaimbwa na ambaye vilabu vikubwa vinamhitaji na vinamgombania sasa hivi, tunamzungumzia Kylian Mbappe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maana yake sasa hivi kutokana na tuhuma za hapa na pale, sasa hivi tungekuwa tunamuona AFCON anakuja kucheza Kamerun, inafahamika asili yake ni Kamerun, lakini vitu vya namna hii vimemfanya yeye shinikizo mpaka akachukuliwa na watu wengine.
Anakuja AFCON, Cameroon. Sasa yeah. Na mapumzikoni alikuwa Cameroon.
Kwa mujibu wa babake mzazi.
Kwa hiyo hivyo tunataka tukizungumza kwamba tunaelekea AFCON, lakini bado kuna mambo ambayo hayako serious kwenye mpira tunaendelea kuyaona.
Naam.
Kama hivyo watu wanagomesha, lakini tunaona kuna mataifa ambayo tunaona yako serious. Kwa mfano tumezungumza kama Tanzania tumeona hamasa imekuwepo, lakini tumeona mataifa kama Afrika ya Kusini jana tulikuwa tunaizungumza kwamba endapo akichukua ubingwa fedha zote za ubingwa zitafanyaje?
Okay. Na of course
Zitaenda kwa wachezaji.
zitakuwa wanufaika hata kwa wachezaji wenyewe ambao walihusika.
Wachezaji wao wanachokitaka kama Afrika ya Kusini ni heshima ya kombe.
Heshima.
Zambia na penyewe nilikuwa naona kuna mpango kazi ambao upo kwamba ikitokea labda wamefanya vizuri kwenye michuano hata kufika hatua ya nusu finali, basi wachezaji kile kiasi chote cha fedha ambacho kinatolewa kwa nadhani ni dola milioni 3 kwa mshindi ambaye ataingia hatua ya nusu robo finali kasi kila hatua ukiachana makundi, umeona ina kitita chake nadhani milioni 3, dola milioni 3, kwamba hiki chote kinaenda kwa ajili ya kuwanufaisha wachezaji.
Ya kila hatua ina, ukiachana na makundi, kila hatua ina kitita chake ambacho kimepangwa kama zawadi.
Unaona kwamba kuna mataifa ambayo yako serious na mengine ambayo hayako serious. Sasa kitu kama kuna nadhani CAF kuna namna itabidi waje sasa na option kama walikuja nayo FIFA kwamba kwa timu ambazo zinashiriki, kwa mfano kwa upande wa vilabu, unajua kwa upande wa vilabu sasa kwa hata mataifa kimataifa, kwa upande wa wanawake kuna timu ambazo zilikuwa zinakwenda kushiriki michuano labda ya World Cup ambayo inaratibiwa na CAF, kwamba kulikuwa na fungu linatoka linaenda linapitia kwenye shirikisho.
Kutengeneza ile heshima. Okay. Naam. Okay. Naam. Okay.
Simeona?
Naam.
Nadhani hiyo issue iliwakumba ni Misri kaskosei, kwamba zinapitia kwenye ni Morocco.
Ilikuwa ni Morocco.
Ilikuwa ni Morocco, Misri na South Africa, kwamba kiasi cha timu, kiasi cha fedha ambacho kilitakiwa wachezaji wakalipwe kama stahiki zao zilikuwa zinapitia wapi?
Okay.
Kwenye shirikisho. Sasa issue ikaja ni moja.
Na hapo ndiko mambo yanapoanzia.
Na Zambia na wenyewe walikuwa kwenye huo mkumbo. Issue ikaja ni moja, fedha zimekuja lakini wachezaji hawajapata. CAF alichokifanya ni nini?
Hawajapata pesa zao, naam.
CAF alichokifanya ni nini? Kupitia mtendaji wao mkuu Marina, Bima anaitwa Marina. Walichokifanya ni nini? Wakachukua kile kiasi cha fedha, yani wakawa kwa timu ambazo zitashiriki tena World Cup na ikuja wanawake, mchezaji atapeleka yani wachezaji wote watapeleka akaunti zao za kuingiziwa kiasi cha fedha ili kupunguza kwa mchezaji, sio mzunguko, sijui ni shirikisho, sio
Naam. Manake naingia moja kwa moja kwa mchezaji. Hakuna mzunguko mara shirikisho nini. Hapo ndo mambo yanapoanzia Beni.
kwa hiyo tunachokizungumza ni kama round up ya nini ya kile ambacho tunatakiwa tukione kikifanyika hata kwenye upande wa CAF, kwamba kama kuna mchezaji anakuwa ameitwa timu ya taifa, basi wakati jina lake linaorodheshwa kwenye nini, kwenye majina yaliyopo kwenye listi ya sisi tushajifunza kutokana na nini?
Taifa Stars. Hakuna kesi yote negative ambayo inahusu timu ya taifa.
Kutokana na makosa.
Na makofi. Na habari njema ni kwamba Beni, kuna taarifa ambayo imetolewa na mtandao mmoja wa kijamii ambao unaitwa mtandao wa Old Sport.
Yeah.
Umetoa rekodi ya timu ambazo zinashiriki AFCON mwaka huu kwamba Tanzania imeonekana ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wenye wastani wa umri mdogo kuliko wote, vijana.
Mdogo kuliko mataifa ya kuliko mataifa yote.
Na rekodi hiyo inasema kwamba Tanzania imeonekana ina ukichukua uwiano wa umri wa wachezaji ambao wapo Taifa Stars ukagawanya kwa wote, wana umri wa miaka 24.64.
Yeah. Yeah.
Maana yake ni kikosi ambacho kina vijana wengi kuliko timu yoyote ile.
Vijana. Yeah.
Na katika hilo Egypt wao wameshikilia nafasi ya kwanza, kikosi chake kuwa na wastani wa umri wa miaka 28.85 kila mchezaji.
Na kila mchezaji. Yeah, manake.
Haijalishi kwamba huyu ana 30 na ngapi, huyu ana ngapi, kuna wengine wana 19, 18, lakini wakichukua ule umri wakijumlisha wakagawa kwa wastani, ndio hichi kimetokea.
Yeah, sasa ndio maana nikakwambia kuna mataifa ambayo yanakuwa Kisoka kama Tanzania kwamba sisi tumepita AFCON ya kwanza, tumetoka kushiriki 2019, lakini 2021 hatujashiriki, tumekuja kushiriki 2023. Maana yake ni kwamba tuna develop, ndio maana tuna vijana wengi. Sasa shida yetu imekuwa ni kuendeleza pale ambapo tunaishia
Lakini kuna kitu nimekiona kama kuna faida hivi. Ukiangalia timu ambayo ina wastani wa umri mkubwa, manake wale wachezaji wametumika mara nyingi kwa hiyo michuano, manake wana advantage ya experience, wamezoea kuicheza, tofauti na sisi ambao ndio timu ya mwisho kabisa tukifuatiwa na taifa hili la Equatorial Guinea ambao wana 24 kamili.
kwenye michuano. Yeah, ni kweli hata maigizo mapya yamo mengi kwa upande wa Taifa Stars.
Naam, yapo mengi of course.
Yeah.
Na mjadala umekuwa mrefu tukiangazia kile ambacho kinaendelea kunako timu tofauti tofauti za taifa kuelekea michuano ya AFCON huko nchini Ivory Coast. Sasa tumezungumza mengi, matukio ambayo yamekuwa yakitokea, purukushani za hapa na hapa, lakini tusikumalizie uhondo, tukukumbushe kwamba mimi ni Karibu Mashaka, ulikuwa nami nikizungumza na mchambuzi wangu hapa ndani Medito Misana, ameweza kuhusika vyema zaidi, lakini utakuwa umefanya ramana zaidi ukiendelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo zinazoendelea kutokea ulimwenguni.